Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika kuku pamoja na chipsi. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, tuna kuku ambao ni kuku nusu, tutaenda kumkata kwa vipande vikubwa vikubwa. Ungependa wewe mwenyewe ukate vipande vya aina gani, ni wewe mwenyewe utakavyopenda, pia hata vikubwa ni vizuri. Baada hapo tutaenda kusafisha kuku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa msafi. Na baada ya kusafisha kuku nitaenda kukata pilipili hoho ya kijani kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Na baada ya kukata pilipili hoho pia tutaenda kukata kitunguu kimoja, kitunguu maji. Unakata tu kwa staili wewe mwenyewe unaopenda ambayo itavutia katika pishi lako la leo. Na baada hapo nitaenda kupasua nyanya mbili katikati na pia nitaanza kukwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi, bila kusahau karoti ambayo pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuinjika kuku jikoni, nitafunika na nitaenda kupika kwa dakika kadhaa, dakika 2 ama 3. Baada hapo kama jinsi unavyoona, huyu ni kuku wa kisasa guys, hahitaji kupikwa sana kwa sababu mara nyingi anakuwa mlaini. Na hivyo nitaendelea kupika na lengo langu ni kwamba hayo maji yaweze kukauka ili niendelee kukaanga kuku. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kabla haijakauka ili iweze kuiva pamoja na hiyo supu kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana na nitaendelea kukoroga mpaka pale maji yatakapokuwa yameelekea kuisha. Baada ya hapo kama jinsi unavyoona maji yamekauka na nimeanza kukaanga kuku wangu. Sijaongeza mafuta, hayo mafuta unayoona ni ya kuku, kwani kuku wa kisasa anakuwa anatoa mafuta. Na nitaenda kumuipua, nitaweka kwenye bakuli na baada hapo nitatumia mafuta hayo hayo, nitaweka vitunguu maji kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo sintohitaji mafuta mengine. Baada hapo nitachanganya kama jinsi unavyoona. Kuna ukoko ukoko kwa chini huwa una shida, pia nitaenda kuweka pilipili hoho na pia nitaenda kuweka karoti ambazo tayari tumeshazikwangua. Na nitaweka pia nyanya ambazo tulikuwa tumesaga, nyanya mbili. Na baada hapo nitaenda kupitisha kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Na baada hapo nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Hii ni kwa ajili ya kuleta ladha nzuri kwenye kuku wetu. Na baada hapo nitaenda kuweka chicken masala kijiko kimoja cha chakula ili kwa ajili ya kuleta harufu nzuri ya kuku halisi pamoja na ladha nzuri kwenye supu yetu. Baada hapo nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Nitaweka pia karanga za kusaga, zinafanya supu yetu kuwa nzito na kuwa tamu na yenye mvuto mzuri. Baada hapo pia nitachanganya. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Pia nitaenda kuweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambacho nilikiponda ponda na kukiweka pamoja. Na baada hapo nitaenda kuweka maji ili kwa ajili ya kuanza kuchemsha viungo vyetu. Guys, hili pishi ni rahisi sana na ni la fasta fasta kama jinsi unavyoona na ni tamu sana. Naomba ujaribu afu urudi comment hapo chini. Kama jinsi unavyoona nimeweka maji ambayo itaweza kuchemsha supu yangu, I mean viungo vyangu, na nitaenda kufunika sufuria. Nitapika ndani ya dakika 2 tu. Na baada ya dakika 2 nitaenda kufunua kama jinsi unavyoona. Tayari supu letu liko tayari kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kwani mwanzo haijashika vizuri. Kwa nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula, ama unaweza kuweka vijiko viwili, ni wewe tu kulingana na wingi wa kuku wako pamoja na supu yako. Na nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana, isishike pande moja hivyo. Baada hapo nitaenda kumweka kuku ambao tayari nilikuwa nimeshamkaanga katika supu hiyo. Kama jinsi unavyoona rojo letu ni tamu sana, ni tamu, ni tamu, tamu sana. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unapikaje kuku wa kisasa nyumbani pamoja na chipsi. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine tofauti na hili la leo ambalo nimewaleteeni. Na baada hapo nitataka kuku wangu ashike viungo vizuri, nitaenda kufunika na nitapika kwa dakika 1 ama 2. Dakika 1 inatosha. Kama jinsi unavyoona nitafunua na maji yanaelekea kupungua kidogo kama jinsi unavyoona. Nitachanganya vizuri.
Kama jinsi, usisahau kusubscribe, usiache kucomment, kulike, kushare na wenzako ili uweze kujifunza pishi hili. Ningependa kujua unapikaje chipsi nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujua pishi jingine. Pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza, tuweze kujua unatokea wapi. Baada hapo, kama jinsi unavyoona, nitaenda kuweka chipsi. Hizi chipsi nilizipika kitambo kidogo, kwa zimekuwa za baridi, hivyo sina budi kuzipasha. Na hivyo nitachanganya, lakini kama chipsi zako ni za moto hauna haja kupasha. Ukishachanganya tu hivyo tayari pishi lako limekuwa tayari. Lakini kwa sababu za kwangu ni za baridi na nataka zipate umoto, nitaenda kufunika ndani ya sekunde 30 ama chini ya hapo, na tayari zitakuwa zimepata moto. Lengo langu ni kwamba chipsi zangu zipate moto, na nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona guys. Hili pishi ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Naomba ukajaribu alafu urudi comment hapo chini. Yaani ni tamu, naomba ukajaribu, hili pishi ni tamu sana. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea katika video zinazofuata. Kama jinsi unavyoona pishi letu ni tamu na linavutia sana, liko vizuri sana, linavutia sana. Na upendo wa leo nitaenda kusambaza kwa Nabigila Hassani. Asante sana kwa ku comment hapo chini, pia asante sana kwa kutazama video zetu. Na kama wewe bado hauja subscribe, tafadhali usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono kwa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life ili uweze kuelimika. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.